Yo, what's up ladies and gentlemen, karibu kwenye E-Trending ya Rick Media. Each and every day tunakusogezea matukio fresh bomba kabisa yaliyo trend na kumake headlines ndani na nje ya Bongo Tanzania, na cha kufanya ni wewe tu hapo kuweza kusubscribe YouTube channel yetu. Tunatumia Rick Media kwa sababu hilo ndio jukumu lako. Jukumu letu sisi ni kusanya info zote na kuhakikisha zinakufikia popote pale ulipo. So cha kufanya unaweza kufanya hivi kuconnect nasi kupitia Instagram, Facebook and Twitter. Tunatumia Rick Media TZ. Mimi naitwa Kida the Best, tayari kukupa trending story. Tunafahamu tangu siku ya jana swala kubwa sana lilikuwa ni kuhusiana na kauli ya mwanadada Zari the Boss Lady ambaye ni mzazi mwenzie na Diamond Platnumz, mara baada ya kuweza kutumia Insta story yake kama kurusha kijembe kwa Diamond Platnumz, na hii ilikuja mara baada ya Diamond Platnumz kutangaza rasmi kwamba atakwenda kutoa misaada ya kulipia kodi ya miezi mitatu mitatu kwa familia 500 za Kitanzania, ikiwa ni swala lake zima kabisa la yeye kuweza kuunga mkono juhudi za serikali, umeona, katika kupambana na corona, lakini pia kuwasaidia Watanzania wenzake ambao amewaita kama vile watu wake wa karibu sana ambao zaidi ya familia, wamekuwa wakisupport sana mziki wake na vitu kaa hizo. So ilikuwa ni trending story kubwa sana ambapo mwanamama Zari tunafahamu ni kwa muda mrefu sana ilikuwa ni swala zima la yeye bana kuweza kugombana na mzazi mwenzake kuhusiana na matumizi ya watoto, japo kuna kipindi ambacho Zari aliwahi kuvimba na kudai kwamba anaweza akajimudu yeye mwenyewe, umeona, akasimamia show na vitu kaa hizo. So watu wakasema kipi kimetokea mwanadada kuja katika kipindi hiki na kutoa kauli kama ile ama kijembe kama kile. Na by the way, Insta story ama ujumbe ambao aliandika kwenye Insta story yake Zari ulikuwa ukisomeka hivi: but you don't know what your kids eat or how they sleep if fees and medical insurance is paid. You will never please the world when your own are not happy and taken care of. You are selling a lie. Some people have become clowns to some of us. Ilikuwa ni moja kati ya ujumbe ambao ulikuwa na maneno fulani makali sana, akijua akitafsirika kwamba kwa tafsiri sio rasmi kwamba lakini hujui hata watoto wako wanakula nini, jinsi gani wanalala, ama gharama za matibabu nini zinalipwa vipi, lakini pia huwezi ukafurahisha ulimwengu kama wakwako pia hawana furaha, umeelewa, wala hauwajali, umeona. So unauza uongo fulani hivi kwa watu waweze kukuamini unafanya kitu fulani positive na nini, kitu ambacho sicho. Watu walimjia juu sana Zari kutokana na alichoweza kukiandika, wengine wakidai kwamba yeye ndo alizingua na nini, umeona. Kwa kuna mambo mengi sana sana sana, lakini tamko la Diamond lilitoka kuhusiana na yeye kuweza kuzungumza siku ya Jumatatu, ambapo alidai kwamba ndipo atatoa ufafanuzi halisi wa swala zima la yeye kuweza kutoa hiyo misaada ya kodi, kulipia kodi kwa familia 500 za Kitanzania ambazo anaamini kwamba kwa namna moja ama nyingine basi corona imeweza kuzikwamisha ama kukwamisha shughuli zao za utafutaji. Hivyo kunayo namna yeye kama Mtanzania mzalendo mwenye mapenzi ya dhati kwa wanaompenda pia kuweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Na leo ndio Jumatatu officially kabisa, asubuhi ya leo exclusives ni nyingi sana, mitandao imechafuka kuhusiana na kauli nyingi za Diamond Platnumz kuhusiana na swala zima la yeye kuweza kutoa msaada wa kodi kwa familia 500 za Kitanzania. Kwa hiyo kulikuwa na matamko mengi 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 sana, na moja kati ya mambo ambayo ameyagusia Diamond katika kuzungumza kwake ilikuwa ni swala hili ama kijembe hiki cha Zari ambacho aliweza kumtupia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Diamond Platnumz baada ya kuweza kufika kwenye interview ambayo anaifanya asubuhi ya leo katika kipindi cha Good Morning kupitia Wasafi FM, Diamond aliulizwa kuhusiana na kijembe kile kama aliweza kukiona, lakini pia alichukua action gani mara baada ya kuweza kuona. Diamond anadai kwamba alimpigia simu Zari, umeona, baada ya kuona ujumbe wake. Kipi ambacho alizungumza ndicho ambacho tumekusogezea leo kwenye E-Trending uweze kufahamu mambo ya hapa na pale. Lakini pia Diamond anasema kwamba baada ya kuona ule ujumbe wa Zari nilimpigia simu na kumueleza licha ya tofauti zetu, ila bado namheshimu sana. Alinielewa na nadhani baada ya corona kuisha tutapanga namna ya kuwalea watoto wetu. Nafikiri sasa kwa kauli hiyo ya Diamond Platnumz, nafikiri kila kitu kimeenda sawa, umeona, nafikiri wamekaa chini bana. Diamond amekuwa, mimi naamini hilo, na Zari pia ilibidi ni swala la kukumbushana kama familia kwamba kuna namna fulani hivi ya kuweza kutuliza akili bana, tusiendelee kuwapa watu cha kuzungumza na nini. Kwa hiyo kuna namna ambayo ameweza kuifanya pia. So baada ya corona bana, tutegemee chochote bana, si tupo hapa. Haya mbona yaongea pia yanabaki, tutarudi nayo pia kama itakuwa ni joke za hapa na pale. Lakini mbali na hilo pia Diamond Platnumz amezungumzia lile sakata kubwa ambalo kiukweli wengi bado walikuwa wanatamani sana kulifahamu, na ni kuhusiana na swala zima la yeye pia na mahusiano yake. Tunafahamu it's been a while Diamond na Tanasha wamekuwa hawako sawa, na Hatukuwahi kusikia kauli yoyote kumhusu Diamond akimzungumzia Tanasha na breakup yao ambayo kiukweli iliacha watu njia panda, umeona eh? Sasa Diamond katika kuzungumzia swala hilo basi amekanusha zile tetesi ambazo zilitembea sana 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 kipindi fulani ambacho walikuwa hawako sawa kuhusiana na Diamond kuhusishwa na swala zima la kwamba mwanadada Tanasha ambaye ni mzazi mwenzake wa mtoto mmoja kwamba aliwahi kumfumania. Diamond amekanusha kabisa swala hilo na kudai kwamba haikuwa hivyo, na akinukuliwa kauli yake Diamond amedai kwamba mimi na Tanasha hatuko pamoja kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini sababu sio kufumaniana, hajawahi kunifumania. Umeelewa eh? Kwa hiyo zile tetesi bana za kijiweni na nini, rumors za mitandaoni kidogo ameweza kuzikanusha kuhusiana na swala lake la kufumaniwa. Tunafahamu moja kati ya trending story ilikuwa ni kuhusiana na Tanasha bana kumfumania Diamond Platnumz kipindi kile cha nyuma ambacho ilisadikika kwamba Diamond alikuwa na mchepuko wake ambao ilikuwa ni story kubwa sana kwamba mwanadada amemfumania alafu amemvumilia, mwisho wa siku amesubiri akajifungua then akachapa lapa. So Diamond amekanusha bana, sio wa kufumaniwa na kuna sababu nje ya uwezo wao ambazo zilisababisha wao kuweza kuachana. Mbali na hilo, kilio cha wengi ambacho pia mwanadada Tanasha aliwahi kukizungumzia kwenye interview yake ambayo tuliwahi kukusogezea pia aliyoifanya nchini Kenya, The True Love Magazine. Kuna malalamiko ambayo huwa siku zote yapo na mitaani pia yameshafika sana kuhusiana na mama yake mzazi Diamond Platnumz kuhusishwa na swala lake la breakup. Anapokuwa kwenye mahusiano basi mama anahusishwa sana kwenye breakup zake. Yaani alipoachana na Zari watu wakamhusisha mama. Alipokuwa na mifarakano ya hapa na pale na Hamisa ambaye ni mzazi mwenzake pia mama akahusishwa na tetesi za kwamba waliwahi hadi kushikana mashati. Lakini pia tetesi hii pia ya kuja kufarakana pia kati ya Diamond na Tanasha basi akahusishwa pia mama Dangote kwamba mama ana nguvu sana na kauli kubwa sana kwa mtoto wake, na Diamond hana kauli kabisa kwa mama wake, umeona eh? Na hiyo ni kitu fulani ambacho kimekuwa kigumu sana sana sana. Sasa Diamond Platnumz amelijibu hilo na amedai kwamba anashindwa kuelewa kwamba ni kwa nini inakuwa hivi, kwamba kila anapokuwa ana break up na mtu basi mama yake anakuwa anahusishwa kwa namna moja ama nyingine. Kuna namna fulani ambayo inakuwa haijakaa sawa. Diamond akizungumza na kunukuliwa kauli yake amedai kwamba sijui ni kwa nini nikiachana na wanawake mamangu anahusishwa. Hilo yeye mwenyewe haelewi ni kwa nini, sijui kama kweli haelewi au vipi, lakini kwa sababu kasema yeye basi hatuna budi kuconfirm kwamba haelewi ni kwa nini anakuwa anahusishwa, umeona eh? Na kauli ambayo imekuwa nzito kidogo na kushtua watu ni yeye alipoendelea kuelezea kuhusiana na hilo na kutoa exclusive kwamba kwa sasa basi hahitaji kabisa mahusiano, na light kama akiingia kwenye mahusiano basi tufahamu kwamba itakuwa ni ndoa, kwa sababu katika kuendelea kuelezea Diamond amedai kwamba ndio maana sasa hivi sitaki tena kuwa kwenye mahusiano na mtu yoyote, au ikitokea nipo kwenye mahusiano basi ni ndoa. Diamond Platnumz akifunguka haya kupitia Wasafi FM Good Morning, kipindi cha asubuhi kile, umeona eh? Kwa hiyo ni moja kati ya trending story imeenda mbali sana sana sana. Kama utafahamu pia siku kadhaa zilizopita Diamond baada ya breakup na Tanasha walianza kumhusisha yule video vixen ambaye alionekana kwenye video ya Jeje, watu wakidai kwamba huenda yule ndo mrithi wa Tanasha, na watu maneno yakawa mengi sana, kila mtu anasema la kwake, lakini haikuwa confirmed. Lakini juzi kati pia tumeona baada ya masekeseke ya hapa na pale, lakini pia mambo mengi yanayoendelea mitandaoni kumhusisha Diamond pamoja na mwanadada Wema Sepetu, zilitembea picha nyingi sana kwamba huenda wawili hawa basi wamerudi tena bana, wameanza kupasha kiporo, msemo wa mjini bana. Kitu ambacho pia nacho bado hakijawa confirmed, japokuwa bana mwanadada Wema yeye ameonekana kuwa bado upande wa Diamond Platnumz akimsupport katika kila hatua. Tunafahamu pia Wema yeye aliweza hadi kupost ile cover ya Diamond mara baada ya kuweza kuannounce kwamba ataenda kutoa misaada kwa watu familia 500 zile za Kitanzania. So mwanadada bana Wema yeye hakuwa na ajizi yoyote bana, aliweza kupost ile cover, japokuwa alidai alikuwa anawaza sana namna ya kuposti. Na pia nilipopitia comments za waja pia walizungumzia hilo hilo swala kwamba jamani, haya mambo sasa hivi ni secret sana bana, ndio maana madam alikuwa anawaza namna ya kuweza kuposti. So tetesi ni nyingi sana mitandaoni kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu, lakini hatukatai wabongo bana, kawaida yao wape kichwa cha habari nyama nyama wanajazia wenyewe. So brother ametamka wazi Diamond Platnumz kwamba kwa sasa hayuko tayari kuingia kwenye mahusiano, umeona yani hayupo tayari kuingia kwenye mahusiano, na kama atakuwa kwenye mahusiano na mtu yoyote basi hiyo itakuwa ni Ndoa. Let's wait and see, kwa sababu wanayoongea yanabaki na sisi tutayafukua makaburi yatakapokuja mengine pia. So hivi ndivyo ilivyo, ndio trending story ambayo inaendelea kutembea kwa ukubwa zaidi, mbali na mengi ambayo ameweza kuyazungumzia Diamond Platnumz kuhusiana na misaada ama msaada huu wa kodi za nyumba ambao ameahidi kutoa katika familia 500 za Kitanzania ambazo kwa namna moja ama nyingine basi zitaenda kunufaika na msaada wake ambao ameutaja kwamba ni kipindi hiki kigumu cha maradhi haya ya corona na lockdowns hapa na pale, watu kukaa nyumbani wakichukua tahadhari kuwalinda wapendao, lakini pia kuzuia maambukizi mapya ya corona, kuweza kujiweka sawa, kuchukua tahadhari, maana tunaona vifo vinatokea vya hapa na pale. Kwa hiyo yeye akaona si mbaya kama atasaidiana na Watanzania wenzake kuhusiana na mambo mengi pia. Kauli ndiyo hiyo, na kama utakuwa na chochote cha kuzungumzia hapo kuhusiana na Diamond Platnumz bana, is officially yuko single bana, bachelor. Diamond ataweza kuishi hivyo, Simba ataweza kuishi bila kula nyama kwa kipindi gani? Hatuwezi kujua, lakini tumeambiwa tutakayemuona basi itakuwa ni ndoa. Let's wait and see. Anything you wanna share with us, comment hapo chini kupitia YouTube channel yetu. Tunatumia Rick Media, usisahau ku like, kushare na kusubscribe, lakini pia tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook and Twitter at Rick Media TZ. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Big shout out to my producer, the baddest Mo. This is E Trending baby, we out here.